Nje katika jangwa la Tekoa.
Wakalielekea jangwa linaitwa Tekoa. Teremka.
Na walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka majumbani watu hawa,
Yehoshafati akasimama
kuna mkubwa wao anaitwa Yehoshafati akasimama, akafanyaje?
akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Nini? Asante. Aha. Hebu mpe Maingi. Maingi, kwa mujibu wa andiko hilo, sisi Waislamu wote tunalikubali pale aliposema ukitaka kuthibitika katika maisha yako umwamini nani?
Allah.
Kwa mujibu wa hapo hajataja Allah, hapo kataja nani? Maingi, Maiki, wewe hebu itumie vizuri, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi
Kwa hiyo Waislamu wote duniani tuko na imani kubwa sana juu ya Mungu. Je, Maingi, wewe kama Maingi unamwamini Mwenyezi Mungu
Hiyo waamini Mwenyezi Mungu kabisa,
kabisa? Huna doubt na Mwenyezi Mungu?
sina daudi na Mwenyezi Mungu,
Kwa hiyo imani yako yote iko kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu
Basi imani yako sawa na sisi Waislamu. Hebu tuende kipengele cha pili. Aha.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndiyo. Mpe. Sisi Waislamu tunaliamini andiko hilo. Sehemu ya kwanza tumwamini Mungu. Waislamu wote tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kipengele cha pili tunawaamini manabii wote waliotoka kwa Mungu. Sisi Waislamu wote duniani tunakubaliana kwamba manabii wote waliotoka kwa Mwenyezi Mungu hatujawaona kwa macho, lakini tunawaamini. Maingi, kwa mujibu wako wewe unawaamini manabii
wote nawaamini,
wote waliotoka kwa Mungu?
wote nawaamini, sina shaka na
Huna shaka wa manabii isipokuwa nani vile umesema?
Paulo.
Takbir! Anasema manabii wote mimi nawaamini, lakini akitaja Paulo, mimi niko kando na Paulo. Kwa hiyo imani yetu wewe iko sawa. Swali la mwisho na swali la msingi, je, unamwamini Bwana Mtume Muhammadi? Hapo sasa
Mtume Muhammad namwamini,
takbir! Kilichobaki kwako sasa, je, unamfuata?
mimi nafuata yeye Muhammad, Muhammad sana kabisa.
Unamfuata Nabii Muhammad kweli kabisa?
Hata watu wananiambianga mimi ni Muislamu.
Unajua mimi kwanza nilisema wewe ni Muislamu. Kwa sababu gani? Hebu Qur'ani sura ya 30 aya yake ya 30. Hebu soma hiyo aya, usikize vitu.
30 30 Qur'ani nasema
30 Qur'ani. Yaani tungewapata watu kama hawa ambao wamesoma 30 30 Qur'ani.
inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
30 alafu 30 Inasema basi uelekeze uso wako, uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
30 Qur'ani. Ndio. Aha. Na Hebu mpe Maingi. Maingi, mimi nina uso na wewe pia una uso, si ni kweli?
Kweli.
Sasa nyuso zetu Mungu anatuambia tuzielekeze katika nini?
Dini iliyo sawasawa
Zikitajwa dini iliyo sawasawa, kinyume chake ni kwamba zipo dini ambazo haziko sawa. Ndio Mungu anatuondoa katika kuangalia huko kwamba sisi ambao tunazitaka dini basi tuzitazame ama tuzielekee dini ambazo ziko sawa sawa. Teremka. Ehe,
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
ndilo umbile mpe. Kumbe hizo dini iliyo sawa sawa, hiyo dini iliyo sawa sawa ndilo umbile Mwenyezi Mungu alifanyaje?
niliwaambia watu
Aliwaumbia watu. Maingi, mimi ni mtu na wewe si ni mtu. Asante sana. Kumbe Mungu ametuumba sisi kwa umbile bora, tena umbile hilo ni la dini iliyo sawa sawa.
Sawa.
Hebu teremka mwalimu wangu. Ehe.
yaani dini hii ya Kiislamu
Na mpe. Kumbe dini yenyewe iliyokusudiwa hapo ni dini gani?
Kiislamu.
Asante sana. Teremka sasa. Ehe.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Inaafikiana barabara na umbo la mwanadamu. Teremka.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko. Ehe. Asante.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Mungu anasema huu Uislamu ndio dini ya haki, walakini
lakini watu wengi hawajui.
wengi hawajui. Na Uislamu, Mungu anatuambia tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawasawa. Mungu katika maumbile ya mwanadamu ameumba viungo vingi sana katika maumbile ya mwanadamu, lakini Mungu akatumia uso. Kwa nini akatumia uso? Uso umebeba vitu vitano muhimu, na Uislamu umesimama kwa nguzo tano. Uso Mungu ameutumia kwamba uelekeze uso wako. Mbona Mungu asitaje mgongo? Mbona Mungu asitaje miguu? Akataja uso, kwa sababu uso umebeba vitu vitano. Vitu vitano hivyo ni macho mawili, kisha pua mbili na kitu kinachoitwa kinywa. Hivi ni vitu vitano, na haukamiliki Uislamu isipokuwa nguzo tano zitimie. Kwa hiyo Mungu alipotumia uso kisha akaeleza mambo ya dini kwamba wanadamu wote hakuna mabadiliko katika maumbile ya nani? Ya wanadamu. Maingi, umesikia Qur'ani hiyo?
Sikia.
Sasa Maingi, ombi langu kwako, kwa hiari yako, mafunzo umeyasikia?
Umesikia?
Asante sana.
Umesikia?
Je, Maingi, kwa hiari yako uko tayari kuwa Muislamu? Kwa hiari yako, Mungu kashasema. Sasa kilichobaki ni wewe mwenyewe uamue. Mimi nimemkubali Allah na sisi Waislamu wote tumemkubali Mwenyezi Mungu, na wewe umekubali manabii na sisi Waislamu wote tumekubali manabii. Ukasema ila Paulo, na sisi Waislamu wote tunamkataa Paulo. Kisha sisi Waislamu tumemkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe Maingi umesema unamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikakuuliza umfuata, ukasema namfuata, na sisi Waislamu tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichobaki Maingi, uko tayari kujiunga na dini ya Uislamu upate salama hapa duniani, upate salama kaburini, upate salama siku ya kufufuliwa na siku ya hesabu? Mwenyezi Mungu aende akakupe matunda mazuri, kwa sababu Uislamu peke yake katika ardhi ndiyo dini iliyomhakikishia mwanadamu kwamba baada ya maisha ya duniani ataenda kuishi maisha ya raha baada ya maisha haya ya duniani. Dini zote unazozisikia na maneno haya nasema, hata kama mchungaji yako hapo atanisikia na anielewe vizuri kwamba Uislamu peke yake ndiyo dini ambayo inahakikishia watu wake kwamba wataenda paradise.
Hii
Lakini dini zote unazozisikia hakuna mahali wameahidiwa kuingia paradise.
kweli. Ni ukweli.
Hiyo umeelewa?
Kweli.
Uko tayari kufuata Uislamu saa hizi kwa hiari yako?
Niko tayari. Twende. Eh.
Takbir!
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Waislamu bado. Yaani yule anasilimu mbele ya mchungaji na kuonyesha kwamba tayari Uislamu ndio dini ya haki. Takbir!
Allahu Akbar!
Mashallah. Sasa ndugu yangu Maingi, hebu chukua chombo kinaitwa kipaza sauti. Hebu nyoosha mkono wako wa kulia juu kidole kimoja. Maneno haya tutayatamka kwa lugha ya Kiarabu. Pepesi tu. Sema bismi lahi rahmani rahim ash hadu an la ilaha illa Allahu wa
Bismi Lai Raiman Rahim Hash Hadu Han La Ilaha Ila Lahu Wahash Hadu Hanna Muhammad Rasul Lahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Maingi, maneno hayo teremsha kidole chako, umeyatamka kwa lugha ya Kiarabu. Sasa kwa faida ya wote hawa wanaotusikiliza, wasije wakaona Maingi katamkishwa kitu gani, itabidi tuyalete katika lugha laini, lugha inayofahamika na watu wengi, ili uweze wewe mwenyewe kujua nimetamka nini na wanaokusikiliza pia wajue umetamka nini. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye Kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
ya kwamba hapana mola apasaye Kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, nishuhudie nimeingia katika dini ya Uislamu
Ee Mwenyezi Mungu, nishuhudie nimeingia katika dini la Uislamu
nikiwa machoni kwa watu wote.
nikiwa machoni kwa watu wote.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Asante sana Maingi kwa maneno hayo uliyotamka. Kuna uzito ndugu yangu.
Hakuna uzito.
Siku moja nikiwa sehemu ya Mutomo nilikuwa nasilimisha watu. Jamaa mwingine kaniambia, mbona sisi tunasikia kwamba watu wakiingia katika Uislamu wanapigwa na nazi 7 kichwani, mbona hatujaona ukimpiga nazi huyu?
Hakuna
Hivi Maingi, coconut zipigwe 7 katika kichwa chako utakuwa salama?
hautakuwa
Hii ni kutisha watu wasiweze kuona haki na watu wakaingia katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kilichobaki Maingi ni 62:2 kitabu ni cha Isaia 2 ndio kilichobaki kwako.
Cha Isaia 62:2.
2 kitabu cha Isaia.
62:2 mambo ya Isaia inasema.
Yaani Waislamu hakuna hata mtu mwenye kofia hapa akasema namvalisha huyu Maingi kofia mbele ya mchungaji ili thibitike kwamba huyu ameingia katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sallallahu alayhi wasallam.
Mimi yangu nimeifua, msingeifua mimi ningempa Maingi. Twende baba.
Nami hata sivangi.
Yeye wewe uvaji wewe.
Inasema na mataifa wataiona haki yako,
Ndio. Na mataifa wataiona haki yako ndugu yangu Maingi, teremka.
na wafalme wote
Na viongozi wote
watauona utukufu wako,
watajua kwamba Maingi ameingia katika dini tukufu, dini ya Uislamu. Teremka.
nawe utaitwa jina jipya anayo.
Nawe mpe. Kilichobaki kumbe ni kufanyaje sasa? Maingi ni jina. Mungu anasema utaitwa jina jipya. Kwa hilo lile la zamani la ubatizo tutalikunja vizuri, tutampa Salim Ngugi kesho asubuhi apeleke airport, awapatie wazungu wachukue jina lao, wewe ubaki na jina tukufu la Kiislamu. Je, Maingi ungependa jina gani?
Lakini Maingi ni ya nyumbani, eh?
Maingi ni ya nyumbani eh?
Ya nyumbani hiyo haiwezi pelekwa mahali.
Hiyo itabaki pale pale.
Hapo hapo.
Hiyo itabaki Maingi. Sasa la Kiislamu ungependa gani?
Ibrahim.
Ibrahim. Kwa nini Ibrahim?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Watu wanakataa. Hebu Qur'ani sura ya 22 twende 78.
22 22:78.
Mbona Ibrahim? 78. Mbona Ibrahim?
Nabii mtukufu.
Yaani huyu mbona kachagua jina Ibrahimu?
Allahu akbar.
Kwa nini?
22.
78 Qur'ani.
Allahu akbar. Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio. Asante.
Yeye amekuchagueni
Mungu mwenyewe ametoa upendeleo.
muwe umma ulio bora,
Kwamba sisi Waislamu tuwe ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mungu hajatuwekea mizigo mizito katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Teremka.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu ya nani?
ni mila ya baba yenu Ibrahimu anayo.
Nani? Mpe. Umesikia jina lako? Kumbe Uislamu ni mila ya nani?
Ibrahim.
Asante sana. Maingi kuja pande hii.
Ngoja nimsalimie bana.
Waislamu, hebu msalimie.
Karibu sana ndugu yangu.
Karibu sana kwa Uislamu.
Karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana.
Allahu.
Kuja pande hii ndugu yangu Maingi.
Haya.
Kisha kulikuwa na kiti pale.
Wapokeaji.
Mchukueni ndugu yetu Maingi. Yeye ameingia katika dini ya haki. Hebu tuanze na kaka yule wa kwanza. Leo hakuna kudhulumiana hapa. Mpe kaka wa mwisho huko.
Nani amekuja kwanza? Nani amekuja kwanza?
Ni yeye. Hebu mpe maiki aliyekuja kwanza.
Haya.
Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.
Amen, sio kuitikia. Sema iwe pamoja nawe pia.
Iwe pamoja nawe pia.
Asante sana. Mimi bwana naitwa Idris. Na wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Isaac Mtai.
Isaac Mutai. Watu wa kutoka pande ile sio?
Yeah.
Yaani speed 100. Yaani wewe ukisimama hapo ukianza na hiyo maiki kutembea nayo watu watafukuza wachoke. Kwa sababu mna utaalamu wa kukimbia.
Ndio. Ndio.
Mungu awalipe kwa hilo. Asante sana. Tena nyie wakimbiaji wazuri. Na uzuri wenyewe hamkimbii na vitu vya watu. Nyinyi mnafukuzana na upepo, kisha upepo huo huo baadaye ni utajiri. Baadaye ni utajiri kwa pesa.
Sio unachukua kitu cha mtu ndio uanze kutembea nacho. Hawa wanafukuzana na upepo. Utasikia wako India na wao wanaongoza tu. Hawezi kushindwa. Asante sana. Kaka yangu, mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Mimi huwa imani yangu naamini Mungu ni mmoja, na wewe?
Hata pia mimi.
Asante sana. Mimi kwa imani yangu nakubali manabii wote waliotumwa na Mungu, na wewe?
Hata mimi pia.
Asante sana. Mimi namkubali Yesu, na wewe?
Yes.
Asante sana. Mimi namkubali Musa kwamba ni nabii wa Mungu, na wewe?
Ndio.
Asante sana. Mimi namkubali Nabii Muhammad, na wewe?
Ndio, sijawahi msikia.
Hajawahi msikia. Hiyo ndio tatizo, hajawahi msikia. Sasa tatizo Maingi, hutaki kusoma, sio Maingi, hutaki kusoma. Yaani tatizo wewe hutaki kusoma, ndio maana hutaki kujua nabii za habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Sura ni ya 13, Surat Ar-Rad.
13
Tembea katika aya ya 43. Hataki kusoma huyu.
13 43.
43 Rad hiyo.
Allahu akbar.
Ehe.
13 43
Yaani tatizo lake ni kusoma tu, lakini ungesoma usingekuwa na shida na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu anasema, na wanasema ile na macho yako,
Teremka. Ndio. Angalia tuna macho yako. Mchungaji pia aone. Mchungaji aone. Ehe.
na wanasema waliokufuru,
Ndio. Kuna maneno anasema watu ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu. Maneno haya wanawasema, wanasema nini waliokufuru?
wewe si mtume.
Hebu mpe mic. Kuna watu wanasema Muhammad sio nani?
Tume.
Sio mtume. Mimi nasema ni mtume, wewe unasema sio nani?
Mimi sijui.
Hajasema hajui, mfundishe baba, hajui.
Ajui. Twende vizuri. Asante sana.
Anasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio. Na nini? Maliza.
Sema
Sema wewe Mtume Muhammad.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Na yani Mungu mwenyewe kashanichukulia ushahidi. Hivi katika ardhi Mungu akuchukulia ushahidi, kuna mahali utakwama? Haukwami mahali, kwa sababu Mungu amekuwa ndio mdhamini wako. Mungu anasema yeye mwenyewe ni shahidi kwamba wewe Nabii Muhammad, wewe ni mtume. Teremka.
kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye ilmu ya kitabu.
Na ehe, hebu mpe kila mwenye elimu ya nini hapo,
Kitabu.
bimaana msomi, sio? Hebu ongea na maiki. Bimaana mtu msomi.
Ndio.
Na watu wa pande ile nyinyi wasomi sana. Mbona hamkutafuta tafuta, hamkusoma soma vitabu ili mkamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mpe amalize ndugu yangu. Aha.
Inasema mwenye ilmu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi,
Ndio. Asante. Mpe. Wewe ushawahi kusoma Taurati?
Ana nini?
Taurati nini? Hata mimi sijawahi ona na sijaiona kwa macho, lakini Mungu anasema kuna kitabu kinaitwa nini?
Torati.
Taurati. Kwa hiyo waliosoma Taurati na nini? Teremka. Aha.
aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ndio. Asante. Mpe. Waliovisoma vitabu hivi viwili wameziona habari za nani?
Ya Muhammad.
Za Muhammad. Sasa kwa sababu wewe hujasoma ndio maana humjui nani.
Ya Muhammad.
Uko tayari tukusomeshe ili uweze kumjua Bwana Mtume?
No.
Hauko tayari kusoma. Sasa huwezi mjua Bwana Mtume mpaka uwe class, tena uwe katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hata mtoto shehe wangu, ikiwa mtoto anaenda shule, unatumia pesa nyingi, anakuambia sitaki kusoma, usipoteze pesa zako. Huyo hatasoma kwa sababu imani ya masomo hana. Huyo hayuko tayari kusoma. Swali la leo unauliza nini kaka?
Sina swali.
Huna swali? Mpe mchungaji.
Jambo nyinyi wote.
Jambo mchungaji, katika mikutano ya dini haiko.
Niambie, unajua mimi nataka kujua
Hebu kidogo tu. Asante sana. Yaani sisi tukienda mikutano ya wazazi kule shuleni, walimu wametuandikia barua, wametuambia saa 3 tukutane shuleni. Tukisimama tunasema hamjambo, kwa sababu pale ndio mahali pake.
kabisa.
Lakini katika mikutano ya dini huwa hatusalimiani hivyo, tuna salamu zetu sisi.
Nifunze hiyo kitu.
Hebu Qur'ani sura ya 10 aya yake ya 10.
Qur'ani 10:10 inasema
Mchungaji mzuri kasema mimi hapo nifunze, na mimi nitakuwa mpole kwako ili niweze kukufunza na nikuombee Mungu.
lazima tujifunze. Kabisa. Jifunze pole pole.
Mchungaji, Mwenyezi Mungu akuzindue kifua chako leo. Allah akipenda uingie katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hebu tembea haya maeneo hiyo ndio Qur'ani
Hii ndio Qur'ani.
10.
aya yake ya 10. Ima ukipenda unasema surati Yunus aya yake ya 10.
Yunus Inasema ibada yao humo itakuwa ni kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu.
Ndio ibada yao humo. Asante. Ndio
Na maamkiano yao humo ni kusema assalamu alaikum.
nini mpe. Huwa tunaamkiana kusema assalamu wa alaik.
Assalamu alaikum.
Asante sana.
Hiyo nakubali.
Kuanzia leo umejua sasa kwamba ukikutana na watu utawasalimiaje.
Hiyo nimesikia. Assalamu alaikum.
Hivi unaweza ingia pale kanisani siku moja, umepiga tai yako vizuri na suti, ukasimama kwenye eneo lako la kujidai, ukawaambia waumini assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Utawaambia hivyo?
Kabisa.
Ah, mchungaji huyo, mimi nakubali, kwa sababu hii ndio salamu ya manabii.
Kabisa.
Tena Yesu mwenyewe salamu kaifundisha hii. Ukimwona mtu akisema Bwana asifiwe, hiyo si salamu na haijafundishwa kwenye kitabu chochote. Yesu hajatuacha nyuma, alikuja pia akatufundisha salamu katika kitabu cha Yohana 20 andiko lake la 19. Hebu sikiza salamu ya Yesu hiyo. Hiyo ndio Yohana 20 andiko lake la 19. Hebu tembea kwenye maeneo hayo. Jana mimi nalaumu Ngugi juu ya maiki, leo naona ndio hivyo hivyo tu.
Inasema
Ugonjwa aliougua jana na mimi naugua leo. Teremka wewe.
ugonjwa wenu ni yote ni moja kabisa.
Ni moja. Kwa hiyo dozi yetu ni moja na wodi tulaze moja.
Inasema ikawa jioni siku ile kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Asante. Ndio. Aha. Maliza.
Akaja Yesu
Alipofika Yesu
akasimama katikati,
akasimama katikati kama nilivyosimama mimi, lakini mimi sio Yesu. Ehe.
akawaambia,
Akawaambia watu wake
amani iwe kwenu.
mpe. Yesu pia anasalimiana aje mchungaji?
Amani kiwe nanyi.
Asante sana. Kwa hiyo mtu ukimwambia amani iwe kwako, na wewe pia anakuambia iwe kwako pia. Hii ndio salamu.
Kabisa.
Asante sana. Mchungaji, mimi naitwa Idris. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina mimi natoka Burundi.
Ehe.
Niko hapa Kenya.
Ndio.
Lakini sasa nimepita jana hapa nikasikia unahubiri.
Naam.
Nikasikia mahubiri yako, naweza fuatilia nisikie namna gani.
Asante sana mchungaji.
Ndio maana nimepita taa leo nikaona hii mkutano, nikasema nitarudi tena nisikie kidogo.
Na
Unajua nataka kuelewa, kuna mambo nataka nipate mtu
wa kukufundisha. Asante sana.
anieleweshe.
Asante sana ndugu yangu ni Kubita, hiyo mtaandika baadaye.
Haya, kwa majina naitwa Kupita. Ya
Umesema wewe ni Mkristo.
Mkristo
Asante sana. Karibu katika mkutano wetu wa wazi.
kabisa
Huwa mara nyingi mwalimu mzuri ni yule anafundisha, kisha baada ya kufundisha akatoa fursa ya kuulizwa maswali, ili pale hata ukiwa klasi unaandikia watoto lazima ukubali kwamba watoto hawa niwape fursa ya kuniuliza maswali ili nione kama wamenielewa.
kabisa.
Si ni kweli
Mnakuaga na mahali mnafundisha.
sana?
Ndio nataka mimi nifike hapo kwa shule.
Asante sana. Ila sasa katika kufundishwa nikupe mfano mmoja.
Ya
Mi najua watu wa Burundi nyinyi kwa kahawa ni wenyewe. Kahawa tamu inatoka Burundi.
kabisa, huko
Asante. Yani duniani kuna kahawa nzuri sana Burundi.
iko tamu kabisa
Mimi nakwambia Watanzania mbegu ya kahawa imetoka Burundi. Kwa hiyo nakuheshimu sana wewe.
kabisa.
Asante sana.
Ya
Sasa ninachotaka kukuambia, hauwezi kujifunza gari ukiwa nje ya gari, mpaka uingie ndani ya gari, ukalie kiti ya dereva, uonyeshwe, uambiwe funguo ndio hii na hii ni accelerator, hii ni brake na vitu kama hivyo.
hiyo ni kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa ili uweze kujifunza Uislamu na kujua, inatakiwa uwe ndani ya Uislamu.
Ili uwe mwanafunzi ukitaka kujua sasa Uislamu pamoja na kitabu chao cha Qur'ani pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu.
Mnakuaga na vitabu
Yaani vitabu tuko navyo vingi.
Na ndio nauliza, unajua kuna jinsi kama kuna kitabu mtu anaweza kufuatilia,
Asante, vitabu viko vingi, tutakupatia vitabu.
ndio nauliza hiyo. Haya,
Ndio nilitoa mfano nikakwambia, ukitaka kujifunza gari utakaa nje ya gari ujifunze gari, ama utaingia ndani ya gari ujifunze gari?
nitakuwa ndani ya gari,
Asante sana. Wewe uko tayari kuwa ndani ya gari ufundishwe gari?
nitakuja ndani ya.
Utakuja ndani. Uko tayari kuwa Muislamu?
Nikisoma nikielewa ni nini naenda kwa hiyo gari, niangalie ni nini
Ndio utakuwa tayari.
nakuwa tayari, lakini nikifundishwa jinsi hiyo gari inafunguliwa.
Sasa labda asante sana.
Haya,
Unaweza kuwa labda tukufundishe nini ambacho labda hujakielewa sana katika Uislamu? Sai sai.
Sana sana ninataka kujua jinsi maombi mnafanya,
Na maombi yale tunafanya,
yale maombi mnafanya, ibada mnafanyaka ya
ibada tunafanya ni ya kusali, na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu.
ha? Amen.
Kwa sababu umeanza maombi, nianze kwanza na maombi. Qur'ani sura ya kwanza aya yake ya kwanza.
Ngai.
Maombi kwanza.
Moja moja.
Moja moja Qur'ani, kisha tuje kwa kusali.
Qur'an moja moja.
Ndio.
Maana yake ni suratul Maombi kwanza.
Maombi kwanza. Aha.
Ndio hii.
Na
Sikiza, ukisikia Qur'ani sura ya kwanza aya ya kwanza ndio hii.
aya ya kwanza. Asante.
Suratul Fatiha.
Ehe.
Sawa, Fatiha.
Ndio.
Maana yake kifunguo.
Kabisa.
Inasema miftah, inasema shukrani zote, shukrani zote zinastahili Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote,
Miftahu. Twende. Ehe. Na ndio. Ehe. Maliza.
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa
Maombi hayo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa,
na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo,
na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ndio.
mwenye kulipa siku ya malipo.
Tena kuna siku ya malipo, yeye ndio atakuwa anatulipa. Teremka.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu
Wewe tu ndio ibada zetu tunazielekeza kwako. Teremka.
na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Ndio. Wewe sisi ndio tunakuomba msaada. Teremka.
Utuongoze njia iliyonyoka,
Utuongoze kwenye njia iliyonyooka. Teremka.
njia ya wale walioneemeshwa, ulioneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa, wala ya wale waliopotea.
Asante. Sio ya wale. Asante. Asante. Hiyo ndio maombi. Umesikia ndugu yangu?
Nimesikia
Sisi hakuna maombi taratibu tu.
kabisa.
Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Na hiyo lugha mtu anaweza ijua aje?
Kuijua kakaangu ni kusoma. Wewe si unajua Kizungu?
Hapana.
Hujui Kizungu?
Hapana.
Kiswahili
Kiswahili naweza.
unaweza.
Yeah.
Sasa lugha zote ni kusoma tu. Yaani wewe ukisoma herufi za Kiislamu, zile herufi za Kiarabu ziko 26.
Yeah.
Unazikariri mara moja. Yaani kuanzia A mpaka Z, kule kwingine ziko 20 na ngapi sijui. Kule ni 26 tu. Alif, ba, ta, ta, ja, ha, ha, da, da, ra mpaka mwisho. Ukishazijua hizo, kuna vitu zinaitwa irabu. Siku tatu tayari ushazikirimu zote na ushaanza kuzungumza lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nataka mwalimu sasa anitreni hapo.
Wa kukufunza ukiwa nje ya gari ama ndani ya gari.
Sindakuja.
Asante. Mwisho sasa katika swala.
Nakuja. Ya.
Swala sasa ni Qur'ani sura 24 ama wacha 24. Hebu 22 77. Niletee chombo cha kufanyia kazi hapo.
22.
77 Qur'an.
24 ingekuwa bora sana baba.
24, twende 24 36.
Sababu ni amri.
Yaani zote hizo zote tamu. Qur'ani raha sana.
Zote zote.
Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Lailatul Qadr
Lailatul qadri khairun min alfi shahr.
min alf shahr tanazzalu
Tanazzalu almalaikatu warruh fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr.
fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla al-fajr.
Salamun hiya hatta matla'il fajr. Yani Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu.
Allahu akbar.
Tena imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yani ukisoma unasikia raha.
Tena kumi hili la mwisho Qur'ani ndio imeteremka. Kwa hiyo inakuwa tamu zaidi tunapoisoma. Hebu 24 36 Qur'an.
An-Nur
An-Nur. Ali anatamani sana kuramba.
24 24 36.
36 Qur'an.
Inasema waonekane
Ndio. Asante. Nyakati 20 ndio.
36 baba. Haya nimeenda 26.
Yaani ukienda 26 unanimaliza kisiasa.
Bana.
Ndio.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
Aha. Kuna watu Mungu amewaamrisha kwamba waonekane kwa kusali nyakati tano. Ndio.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake.
Aha. Na katika nyumba ambazo Mungu ameamrisha. Kwa hiyo kitendo cha kusali, ukimwona Muislamu anaingia katika nyumba aliyoamrishwa, si hiari yake. Hii ni amri kutoka kwa yeye Allah tabaraka wa taala. Amemuamrisha aende aswali kwa nyakati ngapi? Tano.
Tano.
Tena nyakati zenyewe, asubuhi kuna kuaga na baridi kali. Tena saa nyingine wewe umeoa, kuna mambo muhimu utayafanya kabla uende kusali. Kisha ukipita pale na ile baridi, ushike maji uende katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu amekuagiza, ambayo ni nyumba gani hiyo?
Yani msikiti
Bas, maliza.
humtukuza humo asubuhi na jioni.
Asante. Hiyo ni ibada ambayo tunaifanya. Sasa namna ya kuabudu, tukiingia katika nyumba hiyo, kitu cha kwanza kabla tufike pale, kuna mambo tunafanya. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 6.
5:6 Qur'ani na kama inasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
5:6, haraka haraka, maiki hiyo. Karanja ananiangalia vibaya. Enyi mlioamini, ndio tunaposimama ili tusali nini?
basi osheni nyuso zenu
Kitu cha kwanza tunaambiwa tutumie maji kuosha nyuso zetu na mikono yetu mpaka vifundoni, na tupake vichwa vyetu.
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Imetosha. Kwa hiyo kabla sisi tuswali, tunachukua kitu inaitwa udhu, na viungo vilivyotajwa hapo ndio tunavyovitumia. Namna ya kuswali, Qur'ani sura 22 aya ya 77.
77 inasema 22:77.
Haraka haraka wewe. 77 Qur'ani.
Na maiki tamu
Yaani tamu leo inaniua.
na bahati, mimi ndio msomaji,
Twende hapo, naona sheria na masharti kufuatwa.
si mwenyekiti.
Karanja ananiangalia sana. Twende. Ndio.
Inasema hivi 77 inasema 22 77, enyi mlioamini,
Ehe. Na 77. Mungu anatuita katika sifa nzuri ya ayyuhalladhina amanu.
alladhina amanu, salini, rukuni,
Twende salini. Kisha kuna kitendo, hebu niangalie mimi kaka.
angalia ukule,
Kuna kitendo kinaitwa rukuu. Wayahudi walikiita karaka. Tusali kisha turukuu. Ehe.
na sujuduni,
Na kisha tuweke paji la uso katika ardhi.
na muabuduni Mola wenu,
Kisha tumwabudu Mwenyezi Mungu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ehe. Mpe mchungaji.
Anayo
Mchungaji, hiyo ndio ibada tunafanya.
Kwanza mimi si mchungaji.
Naona umejitoa haraka haraka kwa sababu unajua hapo kuna mazito yanakuja. Asante kwa hilo. Ehe.
Si mchungaji.
Si ni mtumishi tu,
Lakini tu mimi ni mfanyakazi.
ni mfanyakazi.
Ya.
Asante sana. Umeona vile tunasali?
Nimeona nilikuwa tu nafikiria hii kanisa, hii dini yenu nijue.
Naam.
Kwa juu naonaga wengi wanasema wanaenda kusali.
Ndio.
Sasa sijajua wanasali vipi.
Wanasali vile ninamkuonyesha.
Nimeona gisi umenionyesha.
Asante.
Na ako kamkeka ni yako mnafanya
Aka kamkeka nkadharura haka. Aka unaweza kukakuta hata kikomba kamebeba sukuma haka.
ndio na ya
Haka haka tu. Lakini kwa sababu ya dharura tunakaweka hapa ili tusichafuke sana.
kabisa.
Asante sana. Je, mchungaji, mwisho kabisa kakangu, ushawahi kumsujudia Mungu katika maisha yako? Ushawahi kumsujudia Mungu?
Sijaelewa hapo.
Ushawahi kuweka kichwa chako chini kwa ajili ya kumsujudia Mungu?
Lazima nishawahi.
Ushawahi kabisa?
Yes.
Sasa mimi sikuwa na aibu, nilionyesha watu hadharani na kuomba kwa heshima, hebu tuonyeshe unasujudiaje Mungu.
Kabisa.
Mimi nakuletea hapo ili tusikuchoshe. Karanja, leo kazi yako ni hiyo, hakuna maiki unashika leo, kazi yako ni kuzungusha gunia mwanzo mpaka mwisho. Hebu tuonyeshe kwa faida ya watu, unasujudu namna gani mchungaji? Bana.
Sisi tunafanyaga hivi.
Mnapiga magoti. Kwa hiyo
Lakini kuinama ndio nilikuwa nataka nijue
unataka ujue kuinama.
Ya
Hebu kitabu cha Kutoka 34:8. Yao wanapiga magoti. Hata shuleni ukichelewa.
Wanapiga magoti.
Ukichelewa shuleni mwalimu anakuambia piga magoti.
Haya.
Je, umemsujudia Mungu?
Mwenye kuzungusha gunia.
Wewe Karanja, zungusha gunia, hiyo ndio kazi yako leo mwanzo mpaka mwisho.
Peleka huko. Asante sana.
Twende wewe.
Unakausha jamaa vibaya bana.
Yaani leo wataumia hawa. Twende sasa.
Unakausha jamaa vibaya bana.
34:8 Kutoka.
Na kesho hakuna mkanange, tumemaliza.
Usiseme hivyo bana. Twende.
Inasema Musa akafanya karaka.
Ndio. Musa akafanya karaka. Kwa Qur'ani tuliona kitendo inaitwa rukuu.
Angalia hiyo.
Sasa kwa Wayahudi wakaita karaka. Musa naye akafanya karaka. Teremka.
Akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
hata nchi, akasujudu.
Umeona Musa naye anasujudu. Hivi wewe na Musa nani bora?
Musa
Musa. Lakini Musa anafanyaje?
anashujudu, lazima na mimi ni sujudu ya
Na wewe? Na ukisujudu hivi watu watajua wewe ni wa dini gani.
Muislamu,
Kwa hiyo kumbe Biblia na Musa inakutaka uwe nani?
nikuwe Muislamu.
Wakati gani?
Ndawaambia ningali
Mwisho kabisa ujumbe wangu kwako, Biblia unaiamini kabisa?
naiamini
Yaliyoko ndani ya Biblia unayakubali?
na yakubali.
Hakuna yale unakataa kabisa?
Hakuna, nataka nijue
Kama unataka kujua, 22:9 andiko langu la mwisho,
ya
Mambo ya Ufunuo, Ufunuo wa Yohana 22 alafu 9.
Ufunuo 22:9. 9 9 na
9 muhimu, lakini siku hizi ni shida. Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki Biblia wamsujudie Mungu.
ndio. Naye akaniambia, asante, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale nini? Kitabu gani hicho? Wafanyeje? Umeona mchungaji? Wanaoshika Biblia wafanyeje?
Hajawahi ona, wacha aone na kichwa.
Hebu angalia vizuri, iangalie vizuri, ni Biblia hiyo 22:9 Ufunuo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao
Aha, asante. Ndio, asante. Na wa wale washikao ya
maneno ya kitabu hiki cha Biblia msujudie Mungu.
kitabu gani hicho? Wafanyeje? Umeona?
kabisa.
Ikiwa unashika Biblia mafundisho yake, itabidi ufanyeje?
Msujudie Mungu.
Ukimsujudia Mungu watu wakikuona watajua wewe ni wa dini gani.
Muislamu,
Kumbe Biblia naye inakushauri uwe nani?
nikuwe Muislamu.
Nini kinakuzuia? Biblia hiyo ishakushauri wewe uwe nani?
Hiyo ni Biblia ina niwe Muislamu.
Hebu kataa Biblia leo, useme Biblia wewe unanidanganya, sitakuwa Muislamu.
Ndawaambia siku
Utawaambia asante sana.
ya.
Hebu mwisho kabisa huko kaka mwenye kofia ya dukani.
Haya, karibu sana
Kaka achukua maiki.
Ali.
Kuna mtu hapa anafikiri hata kusalimia.
Haya, anataka kuzungumza nawe.
Haya.
Nenda kwake tu. Haya, mwenye kofia dukani, kofia dukani ndio huyu.
Asante sana. Hebu mpe kaka mwenye viatu. Mwenye kofia ya dukani. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pamoja na wewe.
Asante sana. Mimi jina langu gumu, wewe unakuita nani?
Naitwa Jackton Shikoli.
Afadhali yako, yangu gumu sana. Mimi Muislamu, wewe ni wa dini gani kaka?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Siku hizi sasa unashiriki kanisa gani?
Niko hapa pamoja na nyinyi.
Kwa kanisa hili?
Hii.
Yaani ushiriki kanisa yote, tuko pamoja na sisi
Niko na nyinyi hapa kwa Uislamu leo.
Waislamu leo. Leo unataka kuwa Muislamu?
Nimekuja, naweza kuwa mmoja wenyu.
Unaweza kujiunga na dini ya Allah, dini ya Kiislamu kwa hiari yako kabisa, na kesho ufunge, na kesho pia ufunge.
Kwa hiari yangu. Ewe nitafunga hata kesho.
Asante sana. Waislamu takbir! Watu wanaitaka haki bana, watu wanaitaka haki.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa ndugu yangu, hebu tumia chombo. Uko tayari kuwa Muislamu saa hizi
Niko tayari kuwa Muislamu.
kwa hiari yako?
Area.
Asante sana. Waislamu, Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
في دين الله أفواجا، في دين الله أفواجا، فسبح فسبح بحمد ربك إنه كان توابا.
Hebu shika maiki ndugu yangu, hebu nyoosha kidole chako cha kulia, kidole chako cha kulia, shika maiki na kidole na mkono wa kushoto.
Allahu akbar.
Asante sana, asante sana kwa hilo. Wa pili huyo muandike kabisa, mmeokoa hapa. Wa pili huyo tayari. Sema bismi
Bismi Lahi
lahi rahmani rahim ashhadu
Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hayo ni maneno ya Kiarabu. Tuje kwa Kiswahili sasa. Sema nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya haki, dini ya Kiislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dunia yako ya haki, dini ya Kiislamu.
Kilichobakia kwako kaka ni jina. Katika majina yale uliyochagua kwamba nikiitwa jina hili nasikia raha duniani. Kwanza jina uitwe na mkeo. Yaani ukitaka kusikia raha jina uitwe na mkeo. Lakini kabla ya mkeo, jina gani ungependa uitwe? Jina. Chagua jina. Tukutajie majina.
Ya
Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna Musa, kuna Yaqub, kuna Ismail, kuna Ismail. Majina yako mengi. Labda gani? Muhammad, Abdullah, Abdul Nasir, gani ungependa kuitwa?
Isaka.
Isaka. Safi kabisa. Katika watoto wa Nabii Ibrahim yuko kijana wake anaitwa Isaka. Karibu sana katika maeneo haya ndugu yangu. Kuanzia leo wewe utaitwa Isaka, hilo ndiyo jina lako. Kuja pande hii kidogo upate maelekezo. Waislamu mkono juu. Waislamu tujuane kwa ishara za mikono. Mimi mtu nimemchagua huyu mwenye koti nyeupe, alafu tukisonga.
Hai.
Kaka umesema unaitwa nani?
Kevin Otieno.
Otieno. Ukisikia jina inaanza na O, huyo jamaa achana naye. Yaani O, yaani umemtafuta fundi ya kutengeneza gari akakutamkia jina lake ni O, hiyo gari itasimama hata kama ni mbovu. Wanakuaga vichwa vyao vimechemka sana. Na siri kubwa nasikia kule ni kutumia samaki. Samaki wako na akili nyingi sana watu hao. Asante sana. Jina lako ndio hilo. Dini yako siku hizi
Legion Maria.
Legio Maria. Ali yuko hapa. Hebu wewe tuulize swali leo, mimi siende mbali. Uko na swali la kutuuliza?
Kwa sasa sina swali.
Huna swali. Sasa mtu wa Legio Maria yuko, wacha aje kidogo muweze kupiga ile ngoma. Kuna ngoma inatoka Kibera mpaka Kawangware, mpaka nini huko wanaita wapi? Mathare, kwa miguu na wapandi gari. Ndio hawa sasa. Mimi nakuachia chombo, usishike hiyo ngoma na wewe ukaanza kutembea sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umesema unaitwa Onyango rafiki yangu?
Kevin Otieno.
Otieno. Idina ade Omera.
Maber.
Bera inya kabisa ye. Donje Islam Omera. Donje Islam.
Kama nitie an masawa.
Okay. Sasa tuexplainie kidogo nini maana ya rejo. Hiyo donjo ile rejo. Nini maana yake?
Yake kivipi?
Unajua Rejo ni nani?
Lejo sio mtu, ni dini.
Ah, unajua hiyo dini ilitoka wapi ya Rejo?
Mali ilitoka sijui.
Asante. 5:7 Mariko. Sikiliza Rejo ni nini rafiki yangu?
Lejo.
Naam.
5 Mariko.
5:7 Mariko.
Mambo ya Mariko na anasoma Biblia hajaona hiyo. 5:7. Mambo ya Mariko.
Hiyo Rejo ulikuwa una hiyo. Isikilize vizuri.
Dokta ya Biblia. Inasema 5:7.
5:7. Naam.
Mambo ya Lejo.
Safi.
Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani, ni nani?
Safi. Nini? Safi.
Nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo chafu,
Safi. Safi. Asanti. Aliye safi. Nini? Huyo pepo chafu anaambia Yesu, Yesu usinitese. Aha.
mtoke mtu huyu.
Safi.
Akamuuliza, jina lako
Yesu akauliza ule ibilisi, jina lako wewe ni nani?
ni nani?
Asanti.
Akamjibu,
Yesu, ule shetani akajibu Yesu, jina langu ni nani?
jina langu ni Lijoni, Lijoni, Lijoni.
Ni nani? Mpe. Mpe. Kumbe ule pepo anaitwa nani?
Sidhani kama ni pepo.
Nasema hivi, Biblia inaongea uongo.
Nimesema lejo ni pepo.
Mpe arudie. Mpe arudie. Sogea karibu alafu uone Biblia. Sogea. Mainaje kamuhegeti hau ikare hau gatagati. Sogea hapo. Sogea rafiki yangu. Hiyo ni Biblia. Hiyo ulikuwa una rafiki yangu. Naam, na kuna mzee mmoja baba tulia. Kuna mzee pale nyuma anasema hivi, watume wote walikuwa Yahudi. Naye huyu Muhammad katoka wapi?
Oh.
Nikimwambia karibia hataki. Sijui anataka tumkimbizie huko ama namna gani. Njoo mzee.
Hapana tatizo.
Bisha.
Fundisha tu. Hey.
Rudia tena, hajaamini.
Hajaamini.
Naam, sikiliza rejeo ni nini rafiki yangu?
Inasema akamuuliza, jina lako nani?
Naam. Safi. Nani?
Akajibu, jina langu
Ule pepo anajibu Yesu, jina langu mpe.
Legioni.
Kumbe ule pepo aliambia Yesu jina lake ni nani? Ama uko na Biblia yako usome rafiki yangu? Vuta pumzi kwanza. Aha, sasa ongea.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Aha, rejeo ni nini? Rejeo ni nini kwa mujibu wa Biblia? Si mujibu wenyu ya huko maneno ya mdomo. Usitumie mate wino ukiwa rafiki yangu. Inasema rejeo ni nani huyo?
Pepo.
Asante. Kwa hivyo ukisema wewe ni rejeo, ina maana wewe ni mfuasi wa nani? Sio mimi, kataa Biblia. Mimi sina kifua, wewe kataa Biblia rafiki yangu. Wala sikulazimishi ukubali. Ati hapana. Asante, umekataa. Unaamini Yesu rafiki yangu?
Kabisa.
Kama nani?
Mwokozi wa maisha yangu.
Unajua mimi ni mwalimu, ukinyamaza najua umeelewa. Ati kama mwokozi wa nini?
Maisha yangu.
Ah, wapi alikuokoa Yesu? Mimi Yesu aliniokoa akanitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe alikutoa wapi?
Alinitoa kwa madhambi nilikuwa natenda, nikaonyeshwa njia ya kufuata Mwenyezi Mungu.
Aha. Kwa hivyo unafuata Yesu.
Kabisa.
Waraka wa Yohana 2:6. Sikiliza Yesu anasema namna gani? Wa Yohana 2:6.
Waraka wa Yohana wa pili.
Hiyo Idris ulikuwa una hiyo.
Waraka wa Yohana wa pili.
2:6.
Waraka wa Yohana 2:6.
Naam. Inasemaje mzee?
Hizi barua barua nazo zina shida. 2:6.
Safi.
Waraka wa Yohana wa kwanza wa pili.
Wa kwanza.
Wa kwanza 2:6.
Naam. Aha.
Hizi mnasoma barua tu. Inasema yeye
Naam. Yeye asemaye safi.
asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
Wewe ukisema rafiki yangu Yesu anakaa ndani yako, aha.
imempasa kuinenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoinenda.
Mpe. Ina maana ukisema unaamini Yesu na anakaa ndani yako na unakaa ndani ya Yesu, inafaa uenende menendo ya nani?
Kama Yesu.
Asante. Tukiangalia kwa mujibu wa Biblia 1 2, Yesu aliingia kanisani na mimi na wewe tuenda wapi?
Si kanisani.
Na tukiangalia 2:3, Yesu hakuenda kanisani, mimi na wewe tusiende wapi?
Nisiende kanisani.
Asante. 4:16 Luka.
Mambo ya Luka 4:16, akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti. Hapo aseme unatoa kichwani.
Acha aone na macho yake. Unajua ni kama anasema, pengine atasema nimetoa kwa kichwa na imeandikwa.
Rafiki yangu umeshajua leo ni John pepo si maneno ya Mungu. Soma hiyo.
Wewe huko kwa mapepo usiende.
Aha.
Inasema Luka Mtakatifu 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Aha. 4:16. Aha. Hapo na siku akafanyeje? Kama mpe.
Anayo.
Ndugu yangu, kumbe Yesu ameingia siku ya Sabato, nyumba inaitwaje?
Kabisa. Synagogue.
Asanti. Sinagogi ni nini? Sinagogi ni kanisa, ni ile duka, ni nini? Haujui ama unajua? Mimi na wewe na Biblia nani kweli? Mimi na wewe na Biblia nani anasema kweli?
Biblia.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
Wa Mwenyezi Mungu hawezi kosa.
Wanaweza kosea? Wacha Biblia iseme ni nini, mpe asome mzee. Kibaki alimaliza kazi. Soma na nguvu rafiki yangu, usiogope.
Ni msikiti wa Yahudi.
Asante. Kumbe Yesu msikitini, wewe wapi?
Na lejo mbona mjanisomea?
Rejo ni
Maana yake ya
subiri. Yule pepo alipoambiwa na Yesu toka ndani ya huyu mtu, akaulizwa na Yesu, na wewe pepo jina lako nani? Akasema ni nani?
nyuma ya kitabu lejo inamaanisha
Mwambie akuangalie kama waliweka.
aniangalilia
Tuoneshe mahali wako huyo rejo. Wewe huwezi pinga Biblia rafiki yangu.
Biblia.
Biblia ni jini.
Iko kwa Biblia.
Rejo ni jini.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Kwa hivyo tuvute ile ya Mariko, sawa?
Tusivute.
Aha.
Tumeambiwa kwa Biblia tusitoe na tusiongeze.
Na tusifanyeje? Kumbe Yesu ameenda kwa nyumba inaitwaje?
Tusitoe, tusiongeze. Sasa kuongeza. Angalia kitabu ya Kiswahili.
Nasema hivi rafiki yangu,
Kwenda English nasemaje kwa
hatuna English kwa sababu sisi Waingereza.
sawa.
Nasema hivi, subiri babangu. Yesu ameingia kwa nyumba inaitwaje? Hebu soma na nguvu. Tumia maiki.
Msikiti wa Yahudi.
Asanti. Kumbe Yesu msikitini, wewe wapi?
Kanisani.
Aha, ili umfuate Yesu na unafaa uende wapi?
Kanisani.
Yesu alienda kanisani. Si unafuata Yesu ama ufuati Yesu? Rafiki yangu,
Unajua sisi soma Biblia selectively.
subiri, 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 subiri.
Mali na ni favor nakubaliana nayo.
Unataka tusome wapi itakufeva? 3:16 Yohana ama? Rafiki yangu, sikiliza. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, sawa? Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sawa?
Ndio.
Asanti. Kwa hivyo kila kitu ili tufaulu lazima tumfuate nani?
Yesu.
Asanti. Tumepata Yesu aliingia wapi?
Msikitini.
Asanti. Ili ufaulu lazima uende wapi?
Msikiti.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Mahali niko na Yesu.
Uko na Yesu.
Ni kabisa.
Sasa Yesu hayuko huko.
Nitajuaje kama yuko hapa?
4:10 Mathayo, utajuaje Yesu yuko wapi?
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Alipo. Kwa maana msujudie, umwabudu, mpe huyo.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema umsujudie nani?
Yeye peke yake.
Umsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu vipi?
Kabisa. Nikipiga magoti.
Asante. Kupiga magoti ndio kusujudu? Kupiga magoti ndio kusujudu, rafiki yangu. Kupiga magoti unapiga vipi? Hebu tuoneshe hapo. Rafiki yangu, unapiga magoti hivi, sawa?
Kabisa.
Si ni hivyo kupiga magoti? Kusujudu ni vipi? Unajua ama tuulize Biblia? Sio mimi laumu Biblia. 34:8 Kutoka. Hebu sikiliza Biblia, sio sisi.
Musa akafanya karaka.
Angalia hapa rafiki yangu. Tena wewe ukatae Biblia usikatae Waislamu.
34:8.
Wewe kataa Biblia.
Angalia 34 mambo ya Kutoka 34:8.
Wala hatuna kifua ya kukulazimisha. Aha.
Sio kuingia ni kutoka. Inasema Musa akafanya karaka,
Angalia hapa rafiki yangu wewe, Odhis. Musa akafanya karaka akarukuu. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi.
Kichwa ni hii. Aha. Akafanyeje?
Angalia huko, akasujudu.
Mpe. Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Wewe unafanya hivyo kanisani?
Huwa sifanyi hivyo.
Inakuwa unakuwa mpinga nani? Unakuwa mpinga nani?
Sijapinga mtu.
Yesu anasema umsujudie nani?
Yesu peke yake. Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Ina maana kama upeleki kichwa chini ufuate sheria za nani? Sio mimi, pinga Biblia.
Hapana.
Na kuongeza ingine mzee wewe, 3:11 Luka. Mimi nakupa zote leo.
3 bakisha ya kesho.
11 Luka.
3.
11 Luka.
Usijali baba.
Inasemaje?
3:11.
Naona live hiyo ni iko.
Kabisa.
Tatizo ya Wakristo nyinyi mnashuku tu Waislamu bure. Sisi hiyo Biblia tumeikuta tunaisoma.
Kabisa. Mambo ya Luka 3:11.
Inasemaje? Aha. Na kama kuna mtu anaona hii Biblia ni ya Waislamu akuje na yake hapo.
Hatuna nafasi ya kuandika Biblia hiyo wakati hatuna.
Aha. Inasemaje?
Inasema akawajibu akiwaambia
Naam. Huyo ni Yesu anawaambia nini?
3:11.
Naam.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye
Nini? Na ampe. Asanti. Na nini?
na kanzu.
Mpe. Wewe uko na kanzu rafiki yangu?
Nina kanzo.
Iko wapi?
Iko kwa nyumba.
Gani yenye imewekwa msalaba ama kama hii yangu? Maana ya Yesu ikuwa na mchoro yoyote.
Yangu pia ina mchoro yoyote.
Ina maana unavaa nini?
Kanzo.
Kwa hivyo umebakisha kwenda msikitini na kusujudia nani?
Mungu.
Aha, kwa hivyo lazima umsujudie Mungu kama unataka kwenda wapi?
Paradiso.
Uko tayari kumsujudia Mungu uende paradiso?
Hata sasa niko tayari, hata jana nilikuwa tayari kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Kuenda wapi? Si unatu kwa la unasujudu sasa. Maiki yako. Maiki yako rafiki yangu. Maiki yako, wewe unasujudu. Kuwa mkweli.
Nimekuwa mkweli.
Unasujudu.
Sikuwa nimesujudu, nilikuwa napiga magoti, nilikuwa nasali.
Aha. Unajua ukipiga magoti unafanya nini? Unajua ukipiga magoti unafanya nini?
Nikipenda sana ninapiga magoti.
Unapigia nani magoti wakati Mungu hajaamrisha upige magoti? 20:36 Matendo. Sikiliza, ukipiga magoti unafanya nini?
Baba
20:36 Matendo. Ukipiga magoti rafiki yangu, sifa za hiyo magoti ni hiyo. Si kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu lazima kichwa iende chini. Either you like it or not. Shuka na andiko baba.
36
20:36 Matendo.
20:36 Matendo.
Aone live iko hiyo. Aha.
Wacha tuendelee mbele. Inasema alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao,
Safi. Asanti. Asafi. Wenye mnaomba mkipiga magoti mnaomba. Aha.
akaomba pamoja nao wote, wakalia, wakalia sana,
Asanti. Safi. Waki hey, Yesu. Yesu. Safi. Twende.
wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Safi. Wakafanyaje? Wapi? Wapi? Wakifanyaje? Mwa, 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 mpe. Kumbe ukipiga magoti unabusu nani?
Soma tu Biblia yote hii tuendelee mbele. Si ati kuna mahali imesoma alimbusu nywa nywa nywa.
3:10. Subiri.
Hiyo haiko.
Subiri, subiri, subiri rafiki yangu.
Wacha tusiongeze tafadhali.
Umesema tusome andiko mpaka wapi?
Alimbusu.
Kumbusu. Nini maana ya busu?
Lakini aliomba.
Subiri.
Hebu soma
Subiri wewe, maiki yako. Maiki yako.
rudia Biblia. Rudia kusoma, rudia kusoma.
Subiri, subiri. Subiri basi tunarudia. Nini maana ya kubusu? Si wewe ni msomi, nini maana ya kubusu? Nini maana ya kubusu? Wewe unabusu bibi yako ama umbusu? Kuwa mkweli.
Niko mkweli lakini hebu soma pale Biblia.
Kuwa mkweli kwanza. Nini maana? Sawa, tutoe mwa, mwa tumetoa.
Kaba tunaelewana.
Iko maana ya kubusu. Subiri, iko mahali ya kubusu. Kubusu iko.
Kubusu iko.
Asanti. Nini maana ya kubusu?
Maana ya mapenzi.
Aha, Ina maana ukipiga magoti unabusu nani? Ulichokuwa unakimbia ndicho nini rafiki yangu? Biblia hiyo imekauka. Sisi tunaondoka duniani tunaiacha hapo hapo.
Hebu soma Biblia.
Ngapi ngapi?
Nisome wapi? Au nirudie?
Rudia.
Hii si mpaka watoto walale.
Rudia.
Inasema.
Ukifika mahali hakuna kubusu usimame. Soma.
Inasema alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote, wakalia sana,
Naam. Asante. Safi. Safi. Twende.
wote wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Naam. Wakifanyeje? Mpe. Iko kubusubusu hapo ama hamna?
Iko.
Aha, maana ya kubusu ni nini?
Na swali langu je?
Kabla hujaniuliza swali, kubusu ni nini?
Yes. Ni mapenzi.
Asante. Kwa hivyo unabusu mtu wako, sawa? Sawa.
Unajua
Ukinyamaza najua umeelewa. Leta swali.
sijaelewa.
Leta swali. Leta swali yenye ulikuwa unataka kuuliza. Sisi Waislamu tuko na sheria zetu, sawa rafiki yangu? Sisi hatuendi venye nyinyi mnaenda. Leo Mungu ni mtu, kesho ni kiatu. Mungu ni ule ule mmoja tangu dunia iliumbwa mpaka itaisha. Hana mshirika, hakuzaa, hakuzaliwa. Sawa. Huko Rejo mumeweka msalaba. Eh?
Tumeweka.
Ni ya nani hiyo msalaba?
Yesu.
Kuna mahali Yesu aliwaachia maagizo mshike msalaba.
Unajua pia kwa
Sijui ndio nielezee.
hapa ziko hapa ili nijitetee lejo ama ziko hapa nipigane na makanisa.
Aha.
I think kama mnanisaidia nijue Mwenyezi Mungu zaidi itakuwa inanisaidia sana kuliko niwe hapa nijue Muislamu anafanya hiki,
Oh, asante.
Muislamu anafanya ile, Mkristo anafanya ile. Hiyo kwa imani yangu haitanipeleka mbinguni kupata uzima wa milele.
Kwa imani yako.
Kwa imani yangu.
Hao. Sasa wewe unataka kujua Mungu wa Waislamu?
Yeah. Sasa sitaki kujua Mungu wa Uislamu, nataka Mwenyezi Mungu aliyeumba mbinguni.
Anasema hivi 22:5.
Hata sasa hivi wakati nimesimama hapa, sijasimama hapa ili nijue ni Muislamu.
Naam.
Nataka ni tu nikae hapa nisikize maneno ya Mwenyezi Mungu, ninajua itanipeleka uzima milele. Lakini nikikaa hapa ili nitafurahi na hizi haitanisaidia.
Hiyo najibu moja 22:5 Qur'ani. Sikiliza Mungu wa Uislamu ni nani huyo?
22:5.
Aha.
22.
5.
Sawa baba.
Alafu rafiki yangu uangalie hiyo andiko, hiyo ni live mpaka wana scientist wamekubali hiyo. Hiyo ni Mungu wa Waislamu. Mungu aliyetuumba ni mmoja, lakini amwabudu Mungu mwenye aliumba. Soma hiyo mzee.
22:5 inasema, enyi watu,
Naam. Wewe ni mtu rafiki yangu?
Mimi ni Mungu.
Twende. Wewe ni muondo ama wewe ni mtu?
mtu.
Si mimi ni mtu.
Oh, sawa. Huko usiende. Inasema, enyi watu, kama mmo katika shaka juu ya ufufuo, mnaona haimakiniki kufufuliwa, basi tazameni namna tulivyokuumbeni.
Asante. Safi. Naam. Asante. Safi. Tulivyo. Sikiliza rafiki yangu, sasa tunaambiwa kama tuko na shaka na kufufuliwa na Allah, tuangalie alivyotuumba sisi. Nyinyi wote mlioko hapa mliumbwa vipi na Mungu? Aha.
Kwa hakika tulikuumbeni kwa udongo, mzee wenu Nabii Adam, kisha tukawa tunakuumbeni.
Naam. Safi. Adam. Safi. Subiri baba. Subiri baba. Adam ameumbwa na udongo. Unakubali unakataa?
Nakubali.
Asante, twende.
Inaendelea kusema, kisha tukawa tunakuumbeni nyinyi kwa manii, mbegu ya uzazi.
Naam. Kisha kwa nini? Mpe. Unajua manii?
Ma?
Manii.
Sifahamu hiyo.
Manii. Manii ni sperms. Sawa. Wewe umeumbwa na sperms kama mimi na hao wote. Hakuna mwenye anapinga. Mwenye anapinga hajaumbwa na manii, ainue mkono juu. Si umeona wote wamekubali Allah ndiye aliwaumba. Mpe mzee amalize.
Manii, mbegu ya uhai, kisha
Aha. Safi. Kisha yanakuwa safi.
yanageuka kwa kipande cha damu, kisha kuwa kipande cha nyama.
Safi. Nini? Mpe huyo. Hiyo maneno ni ya kweli.
Yaani ya kweli.
Asante, mpe amalize. Umekubali Allah wewe rafiki yangu.
Hii ni sayansi Inasema kinachoumbika, kinachofanyika sura na kisicho Kisichoumbika, ili tukabainishe kudra yetu, Nasi
Aha. Naam. Safi. Safi. Ya nini? Safi. Safi. Ili safi. Safi.
tunakihakalisha matumboni tunachokitaka mpaka muda uliowekwa, kisha tunakutueni kwa hali ya utoto, kisha tunakuleteni ili mfikie balagha.
Aha. Mama subiri mzee. Naam. Wapi huko? Aha. Mpe muo. Unakubali hiyo maneno rafiki yangu ya kwamba wewe unawekwa kwa tumbo ya mama yako miezi 9 na Mungu kisha unazaliwa ukiwa mtoto?
Hiyo iko
Huyo ndio Mungu wa Waislamu. Umemuona?
sawa.
Ni anaongea ukweli, anaongea uongo?
Anaongea ukweli
Nataka nikuletee kijana mdogo akusalimie salamu alafu uondoke, sawa?
kabisa.
Karibu mzee Kariuki. Wabillahi tawfik.
Haya, habari yako ndugu yangu?
Asalamu.
Mimi naitwa Hassani Kariuki, na wewe unaitwaje kakangu?
Ni Kevin Otieno.
Asante sana. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi Mlejo Maria.
Kwani ni makosa?
Si makosa.
Na mimi ni makosa kuwa Muislamu?
Hapana.
Si mtu ni chaguo lake.
Kabisa.
Asante sana.
Na
Sasa maswali umemaliza?
sina swali.
Una swali? Na hao wengine naona kuna wazee wengine, wazee kama mimi. Kuna mtu ako na swali? Hao wanasikiza tu. Okay, sasa. Sasa nataka nikuulize swali moja kwa sababu wewe huna. Unaonaje nikuulize? Na najua mpaka unipatie ruhusa nikuulize. Nikuulize ama nisikuulize?
Uniulize tu.
Asante sana. Nafikiri sote tuliumbwa na Mungu, sawa?
Kabisa.
Na tulizaliwa tukakuja duniani, tukakuta mambo mengi ambao wale pia walikuwa kabla yetu walikuja wakakuta na wakaiacha, si ndio?
Ndio.
Mimi nafuata manabii wote na waamini manabii wote wa Mungu. Kuanzia Adamu kuja kwa Musa, kuja kwa Ibrahimu, kuja kwa Nuhu, kuja kwa Yesu, mpaka kufikia kwa Muhammad. Wote mimi nawaamini. Naona naamini manabii wote kabisa.
Nimewaamini.
Lakini Muhammad unamwamini?
Kabisa namwamini.
Unamwamini. Hapo tumeenda sawa. Sasa hawa manabii hawezi tu mwana Mungu, Ibrahimu aambiwe we kuwa dini hii, alafu Musa naye aambiwe kuwa dini hii. Hawa manabii wa Mungu walikuwa dini gani?
Sijajua dini yao.
Utajua dini yao.
Kabisa.
Lakini ukitaka kujua mtu dini, tutajua na matendo yake. Tunajua na matendo yake.
Na ni lazima.
Kwa sababu kwa mfano mimi nimevaa vile nimekaa hivi, unajua automatically huyo ni Muislamu ama mzee kama huyu. Ukimuona unajua automatically yeye ni Muislamu, si ndio?
Kabisa.
Kwa sababu anaenda wapi?
Msikiti.
Msikiti. Ni kweli rongo?
Ni kweli.
Na ukiona mtu kama leo ametoka kanisani, sio ni Jumapili, amebeba Bible yake, huo unajua ni nani?
Leo ni Jumapili. Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Nafikiri sisi Waislamu hatujaandika Biblia, ni kweli?
Ni kweli.
Sisi tumenunua huko town na ingine tunapewa na hawa watu wanaita kwa Jehovah Witness. Unajua Jehovah Witness? Jehovah Witness wanatembea hapa kwa nyumba zetu Waislamu. Wanakuja, wanatufanyia injili kidogo na wanatuachia Biblia. Tunajua wanaingia kwa manyumba za watu. Jehovah Witness wanatuachia Biblia.
Najua.
Sisi tunasoma. Tukisoma Biblia, tunaona hii Biblia ni yetu kwa sababu ile mambo yote iko pale ndani. Sisi ndio tunafanya, nyinyi mmekataa. Ama una habari? Huyu mwalimu ametoka hapa hivi, huyu mwalimu. Si amekwambia Yesu alikuwa anaenda msikitini?
Ameniambia.
Amekwambia maneno iko kwa Biblia ama hakuna?
Iko.
Nikutolea ushahidi, nataka kuongeza ushahidi zingine ngapi?
Mbili.
Ndio ujue manabii walikuwa wa dini gani?
Moja.
Walikuwa wa dini moja. Sawa si sawa?
Ni sawa.
Asante sana. Msomaji, 7:25 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 7:25 inasema.
Inasemaje?
Nayo baba 7:25 mambo ya Mathayo.
Inasema nini?
Acha nifikie hapa. 7:25. Inasema 7:25 mambo ya Mathayo.
5:25. 5:25 sorry.
5:25 naye inasema hivi.
Ndio.
25 inasema patana na mshtaki wako upesi.
Ndio.
Wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akupeleka kwa kadhi, na kadhi akupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndio. Na nani? Ambatie microphone. Yesu anasema ukikosana na mtu, jaribu kumpembeleza msikizane kabla hajakupeleka kwa nani?
Polisi.
Wapi?
Patana na mshtaki wako.
Ali, mpe asome mwenyewe.
Oh, asome mwenyewe haya.
Hebu soma mwenyewe. Wewe unajua, mimi najua wewe umesoma. You are learning people, watu kutoka pande ile na wajua. Masomo wanajua, masomo wanaye. Hebu soma mwenyewe. Isije ikawa huyu jamaa anaongeza vitu yake.
Patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani.
Huo ni Yesu anaongea,
Yule mshtaki asije akupeleke kwa kadhi, na kadhi akupelekae kwa askari, akatupwa gerezani.
Ndiyo. Asikia. Haya, Yesu anasema ukikosana na mtu mpelekane wapi?
Kwa kadhi.
Kadhi ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe uko dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo umempinga nani?
Sijapinga Yesu.
Hujampinga.
Sijampinga.
Asante sana. Wewe katika wao, mimi naenda tu taratibu tu na wewe, taratibu tu. Hapa kuna vitu mbili. Kuna sikukuu mnasherehekea inaitwa Krismasi, sawa?
Iko.
Mnasema Yesu alizaliwa tarehe 20 na ngapi?
Iko.
Na sisi Waislamu tunasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Saa hizi tumefunga. Tukimaliza saa hii kufunga, tunaenda kusherehekea sikukuu inaitwa nini?
Idi.
Idi. Wewe tangu uzaliwe umeshaiona sikukuu ya Idi katika Biblia? Namuuliza wewe, kabla siende kwa Biblia, tangu uzaliwe umeshaiona sikukuu ya Idi ndani ya Biblia?
Labda kama nimesomewa Idi, lakini sasa sijui hiyo ni lugha ya Kiislamu. Sasa Idi sijui maana yake. So yeah.
Idi ni sikukuu ya Kiislamu, eh? Watu wakishafunga wanasherehekea sikukuu inaitwaje?
Idi.
Haya, katika Biblia umeshaiona kitu kama hiyo?
Sijasoma Biblia nifike hapo.
Wewe ni mchungaji ama ni mfuasi?
Sio mchungaji.
Wewe ni mfuasi.
Yeah.
Mchungaji yako ameshaikwambia mambo kama hayo?
Hatujasoma Idi.
Oh, hajaisoma Idi. Leo mara ya kwanza hapa Njiru utasoma leo. 16, 14 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbuka la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati.
Haya. Oi, Kumbukumbu la Taurati.
Soma. Hebu soma na angalia vizuri. Unajua nyinyi mambo mengi hamwambii, mnafichwa tu.
16
Hamtakikani mjue ukweli. Soma.
na verse 14, angalia 14 hii.
Inasemaje?
Naye utafurahia
Katika
katika idi yako.
mpatie microphone. Ni urongo kweli?
Ni kweli.
Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa
Unaambiwa usherehekee nini?
Idi.
Na wewe unasherehekea gani?
Krismasi.
Ukapinga Idi ukaenda kusherehekea nini? Ngoja kidogo, ukapinga Idi ukaenda kusherehekea nini?
Krismasi.
Si mimi nimeandika. Krismasi ni nini?
Krismasi hata iko kwa Biblia.
Haiko.
Haiko kwa Biblia.
Kumbe unasherehekea kitu, kumbe mnasherehekea kitu haiko ndani ya nini?
Kwa Biblia.
Lakini ile iko kwa Biblia ni sikukuu inaitwaje?
Idi.
Na wewe usherehekei nini?
Krismasi.
Kumbe wewe na mimi, nani anapinga Biblia?
Ni mimi.
Ndio nyinyi msomo yako hizi vitu. Hakuna siku utasomewa na mchungaji. Ukijaribu kumwambia mchungaji, anakwambia wewe umeingiwa na pepo wa kuleta maswali maswali. Usiulize mambo kama hayo. Don't disturb the Holy Spirit. Si ndio hivyo mnaambia kwa? Hamsomi hizi vitu.
Lakini Krismasi haiko kwa Biblia.
Haiko kabisa.
Haiko.
Kwanza huyo ni mwizi alitolewa jela, sijui mwizi.
Lakini najua pasa nafunga pasa.
Hebu msomee. Msomee.
Yeremia 52.
Wewe unasherehekea kitu hakuna. Hii iko ndani ya Biblia.
Hata ni kitabu ya Yeremia, Hiyo sikukuu nasherehekea 52:31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Nani? Ndio. Ilikuwa mwezi wa 12 Disemba.
na siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio. Akafanyaje? Ndio. Akafanyaje? Mpatie microphone.
Anayo.
Kumbe tarehe 12 Disemba ni nani ametolewa jela?
Mfungwa.
Mfungwa ametolewa nini?
Jela.
Kwa hivyo yule anasherehekea hiyo, anasherehekea nani?
Mfungwa.
Ni mimi nimesema?
Naifahamu.
Umeifahamu kweli kabisa.
Naifahamu. Hiyo hata kabla unakuwa.
Sasa nakumalizia tu kwa sababu sisi tumefunga sawa.
Yes.
Sisi tumefunga. Ni moja tu ni moja tu. Sisi huwa tunafunga mwezi, nyinyi mnafungaga wakati gani?
No, tunafunganga kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne, ni 40 days.
Mwezi wa pili. Hiyo ulitoa wapi? Kwa Biblia? Iko ama hakuna hiyo? Hiyo ananiambia yako unafunga kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne. Ulitoa wapi?
Iko lakini sija shika nini?
Kwa hivyo hujui hata. Sema hakuna.
Iko. Iko.
Wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi wa ngapi? Si wana wa Israeli walikuwa wanafunga?
Walikuwa wanafunga.
Walikuwa wanafunga mwezi gani? Sisi Waislamu tunafunga mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi gani? Haya, msomaji, wacha nimsaidie, naona haelewi. That 69 Yeremia.
36 36 9 Yeremia.
Nakusaidia tu. Ukiona sisi tunafunga, si ati tumepotea. Tunafunga kama vile wana wa Israeli walikuwa wanafunga. Sisi tunafunga mwezi wa 9. Hebu tusikie nao wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi gani?
Kitabu cha Yeremia 36:9.
Nafikiri andiko la mwisho naambiwa time ndio.
Masaa. Na inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 ya Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda.
Nani? Ndiyo. Ndiyo. Mpatie microphone. Mwezi wa ngapi?
Kenda.
Kenda ni ngapi?
9.
Na sisi tunafunga mwezi gani? 9. Wa 9. Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Na Waisraeli nao wanafunga mwezi wa ngapi?
9.
9. Haya, maliza.
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndio. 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 Wakafanyaje? Mbele za Bwana. Kumbe Waisraeli wanafunga mwezi wa ngapi?
Kenda.
Wa kenda. Na sisi tunafunga mwezi wa ngapi?
Kenda.
Kwa hivyo sisi na Waisraeli tulikuwa kitu ngapi?
Kimoja.
Na wewe unafunga mwezi wa hii?
Wa nne.
Na hiyo haiko ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Ndio hivyo maneno. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.